Kapera.
Acapella.
Akapela unafahamu ni kitu gani?
Yes, I know that. Najua acapella ni nini, yes.
Yes. Akapela ni kama hivi.
Yeah, najua.
Unaimba na sauti yako.
Yeah, unaimba live.
Tunaenda na huyu mwimbaji huyu. Twende naye. Hii ndo akapela.
Well, I say, kamata kabi, I wanna sing like a JJ. I wanna sing like a J. Kamata kabi, I wanna sing like a JJ. I wanna sing like a JJ. To the morning, to the night, give me pass. Do me nice, do me good, do me well. To the left, to the right, give me kiss. Go down, baby, rotate. Loe, lote, lote. Atuimbie Mr. Gave. Atuwe wote, wote. Milele magalile. I go die for you. I go crazy for you. Wananita fu. Ila usijali mwaje mafu.
Bro, nimeamini nyimbo ni ya kwako kabisa. Hata watazamaji wetu wameamini hilo.
Yaani ulikuwa bado hujaniaminia.
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.
Baby, baby, si unajua kwako nishakuwa chizi. Don't drive
Tunaanza kipindi chetu na baby baby, unajua nilikuwa chizi, nilishakuwa chizi, yaramaze kuchanganyikiwa. Nuko reka tubaramutse amahoro y'Imana kandi tubahe n'ikaze nshuti namwe abakunzi b'ibiganiro bya kuri Tharcisse Hope Ministry TV.
Let me know.
Tubibutse neza yuko kuri mikoro mukiri mwana Jean Prote turakingiwe cyangwa uko mumwite Mr Polo, Mr Way. Nk'ibisanzwe nama ndabazanira ibintu bimeze neza, nkagenda nkabazanira abasani, abastar, abantu bamaze gukora byinshi, bamaze gukora bike bose turazana. Abo waruzi nabo utari bwamenye turabazana kugira ngo abo waruzi wibagiye ubibuke,
Go buy it for you.
abo utaruzi nabo bamenye, umenye ko bariho. Dufise impano nyinshi muri Afurika, nawe uco vyumva. Akabizu mve mve. Reka rero nk'uko bisanzwe uno munsi ndafise umutumire, ariko kandi tuza kuganira mu rurimi igwajabutse rushika kujya y'amazi gato. Ndavuga ururimi rw'Igiswahili, ndazi benshi muraruzi ururimi rw'Igiswahili, ntimwigirishe, murazi Igiswahili.
Give me pass. Do me nice, do me good.
Ni mwandishi mzuri na ni mwimbaji mzuri wa muziki ambaye inaweza kuwafurahisha popote mlipo.
Lote, lote.
Siwezi nikamtaja majina kwa sababu ni mwanamume au ni kijana mkubwa, mnamuona anapendeza kabisa. Chukua nafasi wasalimie hawafasi na watazamaji wetu.
Hello everybody, hello. Mambo vipi? Naamini mko msalama. Mnafuata kipindi chetu. Yeah, mimi naitwa kwa jina la Lecha ECIBA. Ni msanii wa nyumbani Uvira. Leo ninakiwakilisha hapa Bujumbura, Burundi.
Okay.
Yeah.
Chiba, welcome bro.
Yes.
Karibu sana kwetu Burundi.
Asante sana.
Ni nchi nzuri kama unavyoviona hata wewe.
Ase kweli nimeona ni nchi nzuri, ase I'm so happy. Nafurahia sana kuwa hapa. So Burundi naipenda sana.
Sisi tunatamani uwe mwananchi wa Burundi, uhame moja kwa moja uishi kwetu Burundi.
Yes. Inawezekana.
Yaani itakuwa ni faida kwa nchi yetu kupata msanii kama we nchi yetu ya Burundi.
Kama inawezekana naweza nikajiunga hata sasa hivi.
Inawezekana.
Yes.
Kuna ngazi za serikali utazipitia na hapo utaruhusiwa kuishi nchini kwetu Burundi kama Mrundi.
Asante, nitafurahi sana mimi kusikia nakuwa Mrundi ama na vitambulisho vya Kirundi because ilikuwa ni ndoto yangu kuishi hapa. Napenda sana Burundi, yes.
Kweli eh?
Yeah.
Mbona mambo yamesha kuanza, mambo yamesha kuanza, ameshaanza kwa sababu tumekupokea na tumekufurahia sana na mambo mengine yatafuata.
Asante sana. Yes.
Jitambulishe kwa wale ambao ni mara ya kwanza kukuona wala kukusikiliza. Chiba ni nani? Ulituambia kama unatoka nchini Kongo, lakini hivyo Burundi.
Yes.
Uko Burundi kwa kufanya kazi au ulihama moja kwa moja?
Yeah. Kwa wale wasionitambua narudia tena kusema My name is Lecha ECIBA, ni msanii wa nyumbani Congo DRC. Naimba muziki, najua kuimba, najua kuandika, najua kucheza, yani kwenye, yeah, dance, yeah, najua kila kitu, yeah.
Na dance pia. Yani
Nimekuja hapa Burundi, nimekuja kikazi zaidi, kazi ya mziki.
Ndio.
So no, napenda sana mziki wa Burundi, napenda sana maproducer wa Burundi, afu napenda sana ku sound zangu ziwe zina maproducer wa Burundi pia wanachangia ndani. Ndio maana nimekuja hapa, niko hapo official kikazi ya mziki.
Kabisa, kabisa yani.
Yes, kama unavyoona.
Ni siku nyingi nilikuwa naona kameramani wangu anaitwa Emmanuel Graphic anapost nyimbo zako, nikamwambia natamani kumuona siku moja Chiba akiwa ndani ya mjengo huu.
Yeah.
Kwanza nimshukuru Emmanuel Graphic kukuleta hapa.
Yes. Yeah, Emmanuel Rafiki ni, I can say is my young brother, ni mdogo wangu, rafiki yangu, my family.
Yeah.
Yeah, naweza sema kwenye career yangu ya muziki ni mtu pekee anayenisupport kwenye kile kipindi nikiwa sina, yani ni mtu anayeonyesha ana nia nzuri ya kunisupport.
Kweli.
Yeah, ndio maana saa nyingi nilikuwa naona niko naye anapost nini na nini.
Kabisa.
Ni rafiki yangu sana kabisa.
Maana kumbe ni mtoto mzuri.
Mtoto mzuri, mpole sana, nampenda sana.
Okay.
I go crazy for you. Wananiita.
Jina la nyimbo hii inaitwaje? Inapatikana wapi kama mtu anahitaji kuitafuta?
Jina nyimbo inaitwa Akabizu.
Akabizu.
Akabizu, donc en français wanasema kabizu.
Hey.
Donc kale kabizu ka kidogo, nipatie kabizu ka moya hivi ke kama hapa hapa.
Ka mbali mbali. Kale kakusisimua sisimua.
Kale kakusisimua, yani kabizu ka moya hivi. Yeah. Nyimbo inapatikana YouTube, inaitwa Akabizu. Ukitaka kunipata unaandika Lecha ECIBA. Lecha ECIBA direct Lecha ECIBA, yes.
Recha ECIBA. Okay.
Utanipata hapo kabisa.
Tapata nyimbo Akabizu.
Akabizu, na ziko nyingi kabisa, yeah, sio Akabizu tu, utaenjoy.
Au kabla hatujafika hapo, turudi nyuma kidogo kwanza.
Yes.
Kama nakumbuka ulianza kuimba mwaka gani? Wakati wengi nawauliza swali wananiambia nilianza kuimba hata kipindi kile nilikuwa tumboni mwa mama.
No, me I cannot say that.
Lakini
Sitasema hivyo.
namaanisha kipindi ambacho nakumbuka kama nyimbo yangu iliingia mara ya kwanza mtandaoni wa YouTube.
For me naweza kusema mi sio mwanza mwanza.
Ndio.
Nikisema mi sio mwanza mwanza, yani mi sio mpya sana kwenye muziki. Mimi nimeanza muziki before.
Ndio.
Nianza muziki before. Sema nimekuja kuanza kuposti muziki kwenye YouTube ama kupata account ya YouTube ilikuwa ishakuwa nyuma kidogo, lakini nimeanza kuingia studio na kuimba nyimbo ilikuwa ni before.
Aha.
Na wazo ilikuwa ni Bukavu, DIC Bukavu.
Ndio.
Tulikuwa natumika kwenye labo ya msanii maarufu ambaye ni anajulikana Bukavu Afande Red, inaitwa Shia Music.
Share Music.
Yeah, ndio tulikuwa hapo, tulikuwa natumika. Sasa nyimbo yangu ya kwanza mimi kupost kwenye YouTube inakuwa na account tube yangu. Nimepost ilikuwa ni mwaka 2018.
2018.
Yes.
Lakini kazi ya kuimba ilikuwa umeanza zamani kitambo kabisa.
Yeah, before kabisa, kitambo nilikuwa nishaanza kufanya music. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilisababisha uchelewe kuposti mpaka ufike 2018 hujapost hata nyimbo yako?
Tatizo ni ilikuwa naweza kusema kipande ya maisha and the family.
Bado ulikuwa unajipanga.
Unajipanga ndio unakuta family, unakuta unaishi na wazazi ambao wanakwambia hawataki kitu kwenye mziki. Yani wakisikia mziki yani wana mind, unasikia mzazi anakuambia ni nini, hawezi kupa baraka zake kabisa kwenye mziki.
Anakuambia hivi.
Hiyo ilikuwa nachangia pia mimi kuonesha kwamba mimi na kipaji.
Ndio.
Lakini ilipofika siku day by day, wazazi wakaelewa, wakakuja kwa mimi kwa mimi na kipaji and mwisho wakanipa baraka. Na
Napenda kujua kuna waimbaji wengi wanapoanza kuimba wanakutana na vita mbalimbali. Kuna wengine wanawavunja hata moyo. Unataka kujifanya kama fulani, wewe utaweza kweli? Nasikia na wewe ni miongoni mwao ambao walipigana hiyo vita.
hiyo, yes of course, hiyo ni kawaida, ni kawaida. Hata na wewe kwa wewe mtangazaji show itokea.
Uliishindaje vita? Ndio.
Kuna watu washafika wanakuambia bwana wao je utangazaji nini acha nini.
Unajifanya kama nani?
Ya, iko unajua hauwezi kumforce mtu kusema mazuri kuhusu wewe. Ya, kila mtu ana option yake ambayo anaona kuhusu. Anaweza kuambia bro, hii kazi unaiweza. Unaweza kupata mtu anakuambia congratulations, hii kazi unaiweza kweli nzuri, na kuna mwingine atakwambia bro, acha.
Ndio.
Ha, we wapi kabisa? Rekana na hivyo. Unasikia yeye atakwambia, yeye anakwambia yo. No. Unasikia no. Na kama una mtu ambaye unajua malengo yako, unajua objective yako, itabidi no, usikate tamaa. Mimi kwa upande wangu kweli nimekutana na hayo maneno mengi sana, nimevunjwa tamaa sana. Lakini I'm so proud, sikufuata maneno yao. I'm here na naendelea na muziki wangu. Yeah, kawaida kabisa.
Baby, baby.
Asante sana, ila ushauri kwa watu ambao wanakutana na vita kama hiyo na wakakatika nguvu kabisa, wakasimamisha kazi na malengo yakasimamia hapo hapo, ushauri kwao.
Ushauri naweza kutoa kwa, najua kila mtu ana ndoto yake. Kuna mtu anapenda kuwa msanii, kuna mtu anapenda kuwa videographer, kuna mtu anapenda kuwa mtangazaji kama wewe ulivyo hapo.
Ndio.
Unajua kwenye maisha kama nilivyosema mbele, hauwezi kumforce mtu. Yaani awe anakusifia anytime. Oh, jamaa anaweza no. Itabidi kuelewa, uwe mwelewaji, unaelewa, nasema no. Mimi nataka niwe mtu fulani kwenye maisha. Na ukisema mimi nataka niwe mtu fulani kwenye maisha, jitahidi uwe hivyo.
Ndio. Usikubaliane na mtu ambaye atakukataa.
Usiwe yes, usikubaliane, yani usiwe mtu wa kusema, unasikia mtu anakuambia kitu unaona unasema ah, lakini kweli mimi sijui. Mtu anakuambia ujue kuimba, unaona una accept hapo hapo hapo, kweli mimi sijui kuimba, acha niache kuimba. Yani unakuwa mnyonge mnyonge kwenye maisha ya maisha ya sasa, usiwe mnyonge mnyonge. Yani fata kile ambacho your mind inakwambia.
Kabisa.
Usiwe mtu wa kutembelea maneno ya watu, because kuwa unatembelea maneno ya watu utadondoka. Shauri yangu kwa watu wote wanapenda kuwa wasanii, wapambanaji wote, watafutaji wote, msio watu wa kuhangaika hangaika. Jua nini unataka. And I believe you care, ukijua nini unataka utafikia malengo yako.
Kabisa.
Usiwe mtu wa kutapatapa, yani simama kwenye msimamo wako and believe kuna Mungu mmoja tu na kila kitu ni kwenye wakati. Unaweza kuwa leo sio siku yako, but tomorrow itakuwa ni siku yako.
Ndio. Kabisa.
We believe too. Yes.
Amina. Kumbe ni mhubiri.
No. Unajua kwenye maisha ya muziki wengi tunapenda kuamini kuwa muziki ni wa kishetani.
Yeah. Wengi ndo hivyo wana
Sio hivyo, muziki sio wa kishetani kabisa. Unaona, ndio muziki unaweza kutuma unafuata njia mbaya, because hata mimi nisikudanganya. Nishakutana na hizo. Mtu anakuambia, nishakutana na mwenzangu msanii wa Uvira.
Hauwezi kuvuma kama hujatoa kafara.
Akaniambia msanii wa Uvira, akaniambia mwenzangu, akaniambia mzee, unajua muziki wa sasa bila kuwa mchawi, bila kwenda kwa waganga wafumu wafumu, hawezi katoboa.
Mpaka utoe kafara.
Akanishauri akaniambia mimi niende kwa waganga, lakini no, mimi najua na believe, I believe in God. Najua Mungu ndio kimbilio langu na msaada wangu, because mi napenda sana kuamini msemo watu wanasema kila mtu ana wakati wake na muda wake.
Kweli.
Siwezi nikaforce kitu, nasubiri muda wa Bwana.
Kabisa.
Yes.
Maana wewe naona ukiachana na mambo ya muziki utakuwa pastel.
Yes. Sio tatizo, unajua. Yes, naweza kuwa pastor because ni maisha. Mungu ndiye anajua kesho nitakuwa nani. Naweza kuwa najiforce kwa kuingia kwenye muziki na Mungu anaona kuwa ananitafuta kwenda kumtumikia.
Kumbe Mungu anakutafuta kwenda kumtumikia. Na hiyo ni kweli, inawezekana.
Yote ni sawa. Yeah, yote ni maisha. Siwezi
Wewe sema tu uko tayari kumtii na kutii sauti ya Mungu.
Yes, niko tayari.
Sawa sawa.
Yeah.
Penda kweli, let me know, let me know. I go
Ila napenda kujua kitu kimoja, hii nyimbo inaitwa Akabizu.
Yes.
Akabizu ni lugha ya Kirundi.
Yeah.
Kwa Kifaransa ndio wanasema bizu. Kwa nini kuandika Akabizu kwa lugha ya Kirundi? Au nao ni ule mpango wa kuja kuishi Burundi?
Unajua mi na tabia yangu fulani, unajua mi naandika nyimbo kupitia na situation ambayo niko ndani. Unafika wakati unaona sisi vijana tunahitaji tuwe na watu ambao wanatusindikiza, yani tuwe na vitoto fulani hivi ya vitoto ya.
Na mademu na vitoto tena vya kunona.
So ilifika wakati nilizama kwenye dimbwi kubwa la mapenzi na nipenda msichana mmoja na ndiye aliyenipa uwezo wa kuandika huo wimbo wa Akabizu.
Wow.
Nikamwimbia yeye. Of course Akabizu nilipenda nitie kwenye nyimbo, niweke kwenye Kirundi iwe Akabizu, sikuweka kwenye French ama Swahili because huyo mwanamke alikuwa ni Mrundi.
Wow.
Yeah, good that.
Takuwa mkwe wetu Burundi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Aliposikia nyimbo hii alijisikiaje? Alikwambia nini? Alikumbuka nini?
Yeah, na kwa bahati mbaya naweza kusema alikuja kusikia nyimbo hiyo wakati tumeshaachana kabisa, and hakuniambia kitu ama kuniandikia, hakunitext hata message, yani alikaa kimya tu.
Hamko naye tena. Mmeachana. Oh. Oh la la. Ah, pole sana.
Sema kwa ilikuwa ni hivyo, hakuwahi kunitest, lakini wimbo ameusikia na mimi. Yeah, ameusikia.
Na cha muhimu ni kwamba ujumbe ulishatoka na ulishamfikia tayari.
Yes.
Hata yeye mwenyewe popote alipo na yule ambaye iko naye wanasikia kabisa akakumbuka, hii ni story kulingana na maisha yangu.
Siku moja atakupigia simu atasema merci.
Yes. My ex wa zamani ndio walikuwa hivyo, lakini my ex wa sasa hawana tabia hizo. Yani akishakuacha na kublock. Yani watu wameblockiana, yani hata message hakuna.
Ila anaweza kukumbuka hata kitu kimoja kidogo, kitu ambacho hata wewe hukumbuki, unaona nakutafuta.
Ingekuwa kweli ana nia ya kunitafuta one day asingeniblock, lakini tatizo ameniblock. Unajua mtu akisha kublock, yani anaonyesha kuwa hahitaji tena kitu kutoka kwako, yani amekuvuta kwenye akili yake. So wanaume tu wajanja sana, ukishana mwanamke na kublock, achana naye kabisa, na we forget kuhusu yeye.
Hawana kutest, angalie kama uko na ule moyo wa kumpenda, aone ni bidii gani utatumia kwa kumtafuta.
No, wanawake, mi napenda na neno langu la kusema wanawake ni watu wabaya sana.
Kweli?
Mwanamke akishaamua kumove alone, akishaamua kwenda, anaenda kweli. Angalie nyuma. Sisi wanaume ndio tuna hizo tabia chafu chafu, unaweza sema chafu chafu because kweli ni tabia chafu, kuwa wasaliti sana. Nasikia tuna tabia ya kuangalia nyuma sana. Lakini wanawake kweli, mwanamke anaweza vumilia. Mwanamke ni mtu ambaye anakuwa ni mvumilivu sana, lakini akiamua kwenda na move, kweli ana move. Aangalie nyuma, yani afikiri kuhusu wewe ulikuwa nini, anaamua tu.
Akiamua naamua.
Ndivyo wanawake walivyo hivyo.
Okay, ila naamini sio wanawake wote, labda ni miongoni mwao. Anaweza kuwa sio wote.
Yes, I can say that sio wote because sijawahi toka na wanawake wote, sijue tabia ya wanawake wote, lakini kwa wachache ambao nilioishi nao mimi naamini kuwa wanawake wote wana tabia hizo.
Okay.
Anaweza kukupenda, lakini akiamua sikupendi na asikupendi kweli.
Okay.
Yes.
Hatujaongelea wanawake sana, tulikuwa tunaongelea Akabizu.
Nice to me good, to the left, to the right, give go down, baby, rotate.
Ni kwa sababu ya hii nyimbo Akabizu naoisikiliza hapa.
Lote, lote, lote. Atuimbie Mr. Gave.
Hii nyimbo ulishaitolea video au bado ni audio?
Nyimbo bado ni audio, sijatolea video, lakini director wangu ndio anajua kuhusu mchongo wa video. Video tumesha shoot ya unaoko njiani, naamini soon itatoka.
Naamini haya yanamhusu Emmanuel Graphic.
Yes, ni yeye ndio director wangu.
Akizubaa talala kona.
Ya Kizubaa, naona hii video nimegharamia because Kizubaa kweli naweza kumwekesha huko. Wanasema wapi hapa, wanaita jela kubwa hapa inaitwa nini? Jela kubwa hapa Burundi.
Ni Mpimba.
Bro, I promise you. Takuelewa Mpimba kweli nakwambia, and amini unaniangalia sasa hivi. Video yangu ukishazingua nao uko mahakamani.
Gereza kubwa.
Yes.
Anaogopa sana gereza ule jamaa. Na mimi natatengeneza video
Yes, I believe that because napenda video yangu, hiyo video kali sana. Yeah.
kabisa. Kama unakumbuka nyimbo zako zote zinapatikana kwenye mtandao ya YouTube ni nyimbo ngapi?
Nawaza for na nyimbo nyingi sana nimeshafanya before, lakini unajua mziki natembea na wakati na siwezi posti nyimbo zote kwa mara moja. Nyimbo ambazo ziko YouTube kwa sasa nawaza ni zinaweza kuwa 7 ama zaidi ya 7. Yes, ziko YouTube zinapatikana.
Okay. Video ni ngapi? Audio ni ngapi? Au zote ni audio tu? Kazi kwake Emmanuel.
Yeah, kuna nyimbo ambazo mimi na tabia kwanza na post audio afu video zinafuata. Yes, of course kuna video na kuna audio.
Aha.
Kuna nyimbo ambazo nimepost audio afu video zao zikafuata baadaye.
Na ni vizuri sana.
Naweza kusema nina video like 4. Video 4 kwenye mtandao wangu wa YouTube.
Utakuja kutoa video wakati watu walishaelewa unamaanisha nini.
Yes.
Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Okay.
I go die for you. I go crazy for you.
Kuna watu ambao kila mara wakifuatilia vipindi vyetu nikiwa na msanii wanapenda kusikia sauti yake. Hapa Burundi kuna kitu ambacho kinaitwa akapela.
Acapella.
Akapela unafahamu ni kitu gani?
Yes, I know that. Najua acapella ni nini, yes.
Yes. Akapela ni kama hivi.
Kamata kabizu,
Yeah, najua.
Unaimba na sauti yako.
Yeah, unaimba live.
Tunaenda na huyu mwimbaji huyu. Twende naye. Hii ndo akapela.
Well, I say, kamata kabi, I wanna sing like a JJ. I wanna sing like a J. Kamata kabi, I wanna sing like a JJ. I wanna sing like a JJ.
To the morning, to the night, give me pass.
To the right, give me pass. Do me nice, do me good, do me well. To the left, to the right, give me kiss. Go down, baby, rotate. Ndoa lote, lote. Atuimbie Mr. Gave. Atuwe wote, wote. Milele magalile. I go there for you.
I go crazy for you. Wananiita fool, ila usijali mwaje mafu.
Bro, nimeamini nyimbo ni ya kwako kabisa. Hata watazamaji wetu wameamini hilo.
Yaani ulikuwa bado hujaniaminia.
Nilikuwa sijaamini kwa sababu jana nilikutana na kijana mmoja akasikia hii ngoma.
Why? Yes.
Akaanza kuniambia alifananisha na msanii, sijui ni msanii nani. Kaza kusema oh, beat hii ni msanii fulani hiyo ni, na nikasikiza nyimbo hiyo, nikaona zinaendana kabisa, zinafanana.
Yes.
Lakini sijaamini kisauti, nikasikia sauti ziko tofauti.
Yeah. Yes.
Hivi nimeamini nyimbo ni ya kwako. Huyo msanii mwenyewe alitunga muziki kama yani beat ya kufanana hivi, unamfahamu?
Yes. Yes, namfahamu.
Kama na anakuinspire.
Yeah, namfahamu sana. No, unajua sisi ni wasanii na ukiwa na unahitaji kitu kwa msanii mwenzako ni rahisi sana kukipata.
Ndio.
Unaweza kumtest. Of course, acha niwe mkweli, yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kuimba kwenye beat. Nilipofuata hii ngoma nikasikia, nikasema beat yake, nikasema hii beat kali. Why nisijaribu kumuomba order na mimi anipatie nitumike kwenye beat yake.
Ndio.
Yeah, alikuwa ni hapo naanza before, alikuwa angali chipukizi, hajakuwa because sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye ukisema wasanii wanaoongoza Rwanda iko baadhi yao. Nikamcheck, nikamwambia jamaa, nahitaji beat yako, nimependa beat hii ni kali, kama unaweza kuniruhusu.
Ndio.
Ndio maana unaangalia hata kwenye account yangu beat hiyo haijashushwa because ni masikilizano, tumechukua masikilizano, tumesikilizana na nikamuomba akanikubalia.
Wow.
Baada ya kuongea na yeye pia nikaongea na producer mkali ambaye watu wanamfahamu anaitwa Element Ele, because yeye ndio, yes, Ele.
Element Ele. Ele.
Yeye ndio aliyetengeneza beat hii, na akaniambia no, hakuna shida, so itabidi ulipie kiasi fulani.
Namfahamu sana yule jamaa. Lakini hii ni biti nyingine. Iko tofauti sana na ile biti ya yule jamaa.
No, ni beat hiyo hiyo, ile ile kabisa, yeah. Ni beat hiyo amenipa beat yeye, akaniambia kuna vitu inabidi nilipie na kiwango inabidi nifike. No, akalomba vitu fulani, mbo maisha siwezi kuongelea hayo. Ni mambo yako personal, yeah.
Okay. Ila nyimbo ni nzuri, hii biti ilitengenezwa vizuri hata na kisikia nyimbo kwa kimaneno kabisa, ni nyimbo ambayo
Yes.
Do me nice, do me
ina malengo fulani kwa yule ambaye inamlenga.
to the
Yeah.
go down.
Kwa sababu unaweza kuandika nyimbo nafikiri itamlenga mtu mmoja, kumbe na walenga watu maelfu.
Yes.
Tuwe wote wote.
ECIBA, kwa kumalizia kipindi chetu cha leo, kwa sababu unaona muda ambao tulikuwa nao wa kipindi hiki unazidi kuyoyoma, napenda kujua kitu kimoja.
Moi je m'en fous.
Tangu anze kuimba ulishapata show ngapi? Ulialikwa kwenye mashow mangapi? Wanakulipa namna gani? Sio siri, kama sio siri.
Wewe ni mchonganishi, nataka kuunganisha watu. Unaona wewe nani mtangazaji umekuwa mchonganishi, yani nataka nikuunganishe na watu. Ila nitajaribu kusema ukweli because mimi sina tabia kuwa muongo.
Ndio.
Napenda kuwa mkweli na kusema ukweli kwenye maisha yangu ya muziki. Show nilizopata show ni nyingi sana, nimeshalikwa kwenye show nyingi sana.
Ni.
Kuna baadhi ambazo nimeenda, lakini baadhi zingine sikuwa na muda, nilikuwa na mission zangu zingine. Ndio hivyo. Lakini kuhusu show, nimefanya show nyingi sana. Nimeanza kufanya show tokea Bukavu 2015, ya nikaja Uvira.
Ndio.
Pia kuna baadhi ya show ambazo nimefanya nimeonekana, na kuna baadhi nyingine because sio kila show mpaka uonekane.
Ndio. Ni kweli.
Yeah, unajua ukitaka kufanya show na mtu unakuwa ni masikilizano, unamwambia yani unakuwa unamuadvise, unamwambia toka zamani bwana fulani na show tarehe fulani uje. Lakini unakuta wasanii wa siku hizi anaweza kujikuta yeye ni msanii mkubwa zaidi yako, anatoa afisha hapo hapo, ameshaweka kwenye afisha, yani anajiongea na wewe, na hiyo show unakuta ni kesho.
Hamjaongea.
Na ukweli afisha umejikuta leo, na unakuta wasanii inabidi tujipange.
Ni kweli.
So
Ila kuna watu wengine ambao wanasema ile ni njia nyingine ya kujitafutia mashabiki, kwa sababu wale mashabiki zako watakuja kufika pale wakiamini kwamba utaperform.
yes. Yeah, naamini wameingia vizuri. Hiyo ni njia sahihi ya kutafuta mashabiki, lakini sio unanishtukia sasa. Yaani show ni kesho, wewe unaniambia leo naalikwa kwenye show yako. Mimi niko Burundi afu uko Kongo.
Aha.
Imagine it.
Unajua ukiwa na jina, kisha maliza kujenga jina lako, ule msanii ambaye ameandaa show anasema huyu msanii fulani atakuwa hapa.
Yeah.
Na kuhakikisha kama utakuwa pale, anaandaa tafisha na kuweka kwenye afishe na hamjaongea.
Yes. Yeah.
Lengo lake ni kwamba mashabiki zako waje pale kwa ajili ya kukuona, kumbe wao hautakuwa pale.
Ndio. Yeah.
Hii haiwezi kushusha heshima kwa msanii. Wale ambao walikuwa wanategemea kukuona wanafika pale wanakukosa.
Ndio naweza kusema inaweza kushusha na ingine isishushe, inaweza kutia heshima yako kwa juu. Why nasema hivi? Because watu hata mashabiki, kuna mashabiki ambao wanajua mziki ni nini, wanaelewa mziki sio kukurupia yani unalala unaniambia kuja kwenye show yangu na hapo hapo nikuonekana kwenye show yako, itakuwa huyo ni ushamba yani.
Na utakuwa hoja.
Naweza kusema escort, nakuwa escort wako yani, sijue nitakuwa na mimi mwenyewe najishusha heshima.
Na
Mshabiki wa mtu ni mshabiki wa mtu, unaangalia unasema naweza enda kwenye hiyo show, lakini huyo mshabiki wangu naweza sema mshabiki wangu anaweza kusema kwamba huyu jamaa ni mshamba.
Ni kweli.
Amealikwa jana, leo amekuja. Huyu jamaa yani sio msanii, unasikia? Sio poa pia. Yeah.
Okay. Aha, kimalipo niache tunameongelea ulikuwa unafikiri nimesahau.
Kuhusu kumalipo, nisiwe mnafiki. Toka nianze kufanya show sijawahi kulipata senti moja.
Kweli?
Yes.
Wewe ni pastel kimuziki.
No. So unajua umetanguliza kusema neno moja ambalo ni nzuri sana. Bado tunatafuta njia ya kuonekana, na mtu ambaye anatafuta njia aangalie malipo kwanza.
Kabisa.
Malipo ni baadaye. Ukipata hiyo nafasi nenda kwanza, mengine utajua baadaye.
Kabisa.
Yes.
Sina mengine zaidi ya kuongezea hapo, lakini tangu tuanze kipindi chetu, inawezekana kuna ujumbe fulani unataka kupeperusha kwa mafansi wako, kwa mashabiki zako.
Yes.
Chukua fursa hii waambie kitu mashabiki zako.
Yeah. Nachukua fursa hii kuambia mashabiki zangu wote wa mziki mzuri, ama washabiki wote wanashabikia mziki mzuri, walio Burundi, walio Congo, walio Rwanda, walio Tanzania.
Ndio.
Najua baadhi ya nchi mbalimbali mtafuata hii interview.
Ndio.
Nachowaomba ni support.
Kabisa.
Tusapotiane, tuaminiane, and na mimi munipe chance kidogo ya kwenda kusubscribe channel YouTube yangu, na unaweza unaandika Lecha ECIBA WhatsApp nani YouTube yangu, utakuja hapo utasubscribe, utaangalia.
Ndio.
Yani naomba nachokiomba ni support, and mjue nawapenda sana. Napenda shabiki zangu popote pale mlipo, yule wote anayechangia kunisupport nampenda sana.
Sawa.
So namaliza kusema Mungu awabariki.
Amina.
Asante sana.
Nimekwambia wewe nimetabiri utakuwa pastor.
Yeah, na nitakuwa na mimi nimekwambia nitakuwa.
Napokea wasanii wengi kwa kuaga wanasema chao chao.
No, mimi sio.
Lakini wewe umesema Mungu atubariki.
Mungu atubariki because Mungu ndiye amenifikisha hapa, sio mwanadamu.
Wewe mara nyingi kuna siri ya Mungu wewe unajua.
Mimi najua Mungu because ninahudhuria sana ibada. Yeah.
Kumbe wewe ni Mkristo.
Before nilikuwa naimba kwa.
For you, I go.
Naamini ujumbe wako umeshafika kwa walengwa.
Yes.
Okay. Acha na mimi nikushukuru, nimekusurprise leo.
Yeah.
Wewe ni shujaa kabisa kimuziki na kwa mambo mengine sijataja hapa.
Asante sana. Yes, asante.
Labda hata kwa mademu uko shujaa sana we.
Yes, sana mapenzi ya.
Okay, anayejua ni fulani, simtaji jina hapa. Yeye ni mwenyewe anajua. So, kwa kumalizia kipindi chetu, lakini kuna wale ambao wanaandaa mashow mbalimbali wanaweza wakakutafuta kupitia anwani gani? Kama una namba yako ya simu, kama kuitoa sio makosa, unaweza kuambia namba yako ya simu ili kila kama kuna mtu atahitaji chochote kutoka kwako akupate kirahisi.
Yeah, kwa mtu ambaye anataka kunipata rahisi, una show unataka kunialika, natumia namba zangu za WhatsApp.
Ndio.
Yani because niko online anytime kwa WhatsApp, ni unaweza kutafuta 065 11 34 70.
Kabisa.
Je répète encore 065 11 70. Ndo namba zangu hizo.
Kwa watu ambao wako Burundi wanaanza na alama ya kiunganishi 254. 250 na ngapi? Kongo. Tuna plus 250 combien?
No, mi
254.
plus 257 hapa Burundi.
Sisi ni kwetu hapa ni plus 257.
Yes. Congo ni plus 200
243, voilà.
Namba nayotumia namba ya WhatsApp ni namba ya hapa Burundi.
Hey.
Nimechange yani nimesha.
Asante sana. Ile namba umetoa ni ya hapa Burundi.
Yes, ya hapa Burundi.
Hata kama uko Kongo inaendelea kutumika.
Yes, hata niko Kongo natumika ni hiyo hiyo tu. Yes.
Tawapi alishakwambia na namba yake ameshakupatia. Hata kwetu comment unaweza kuandika chochote, atasoma, hata sisi tutasoma na tunamwambia kuna mshabiki wako ameandika hivi na jibu utaipata. Au wewe unaweza kuacha namba yako ya simu kwenye comment yetu. Ni Tharcisse Hope Ministry TV. Alafu tunakuunganisha mara moja na mgeni wetu ECIBA. Acha nikuage nikikutakia amani ya Bwana, tukutane kwa kipindi kingine. Bye bye, Mungu akubariki. Amina.
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.